Kwenda pale anapiga chenga moja mbili tatu pale, anasogeza mpira pale, anapiga pale, golikipa anaokoa pale, piga tena pale, golikipa anakamata vizuri kabisa pale, analala nao chini, anatulia. Ilikuwa ni hatari kwenye goli la Rwanda. Woyo woyo woyo, ebana, mambo vipi masela, wana mashori na masistadu wote wanaopenda kusikiliza kipindi cha Niambie kila Jumamosi. Leo nipo uwanja wa Taifa hapa, wengine wanapenda kuita kwa Mzee Mkapa. Nipo hapa kubonga na mwana anayekwenda kwa jina la Sengondo, au sio bwana? Hebu twende tumsikilize bwana Sengondo anasemaje.
Nacheza kiungo, lakini pia ugatumika kama forward. Lakini pia naweza nikatumia kama kiraka katika timu yangu, kwamba nikacheza namba yoyote ile ikitoka kama kuna mchezaji ni majeruhi au la.
E bana mwana, mimi nimekusoma vizuri sana. Sasa mimi nataka utuhabarishe kitu kimoja hivi. Hivi ulianzaje anzaje kuingia kwenye mpira wa miguu?
Mimi kwanza kabisa nilikuwa napenda mpira kabla sijapata ulemavu. Ya, mimi nilipata ulemavu 2011, ila kabla hapo nilikuwa napenda mpira, nilikuwa nacheza mpira cha ndimu. Wakati nakatwa mguu niliweza kuwa na daktari. Vitu viwili. Nitacheza mpira, nitaenda shule, ndio vitu ambavyo niliweza kwa daktari, kwa sababu kabla hujakatwa mguu lazima usaini pale. Kwa hivyo niambia kwamba vitu hivi vinawezekana kabisa. Kwa nilivyo baada ya kupona nikaanza kugusagusa mpira kidogo, nikagusagusa nikaona ah, mbona naweza? Mbona nikikimbia naweza nikachukua mpira nikapasia mtu mwingine. Nilipokuja kwenye shule ya walemavu, Jeshi la Wokovu, nikaona wenzangu wenye ulemavu wanacheza mpira na mimi nikahamasika. Kingine mimi waga nasemaga kukata tamaa kwenye maisha yangu ni dhambi. Umeona? Kwa hiyo sipendi kukata tamaa wala sipendi kujidharau mimi mwenyewe. Kwa hapo ndo spirit ya kucheza mpira ikaongezeka zaidi ndani yangu.
Sasa una ushauri gani kwa washikaji huko kitaa, hasa watu wenye ulemavu kuhusiana na swala la michezo?
Kwanza kabisa mimi nawashauri wasikate tamaa. Yaani waendelee kujaribu, waendelee kujaribu. Yaani ulemavu sio sababu ya kushindwa. Kuna sababu nyingi sana za kumfanya mtu arudi nyuma, ila sio ulemavu. Yaani ulemavu sio sababu ya kushindwa wewe kufikia malengo yako. Mimi niliplan kwamba lazima siku moja nifike advance, na nimesha plan kwamba lazima siku moja nitakuja kuwa engineer, na ninaona kabisa naelekea kule kule. Kutofikia malengo hakusababishwi na ulemavu. Kutokufikia malengo kunasababishwa na wewe mwenyewe unavyojiona.
Kuwa na ulemavu kusikuzuie kufikia malengo yako. We piga kazi kwa vile inavyotakikana, au sio mwanangu? Huo ndio ujumbe anaotuachia mshikaji wetu hapa wa kweli, mwanetu kabisa, striker machachari kiraka, bwana Sengondo. Eh bwana, kama vipi usikose kusikiliza Niambie Jumamosi hii, au sio mwanangu? Tukiendelea kujadiliana kuhusu nafasi ya watu wenye ulemavu kwenye michezo, eh? Bana mpaka next time bana. Ni mimi ulikuwa na mimi wa kwako Mr. Niambie.